Ukipita kwenye jaribu, jaribu lolote linapokuja kwako, maandiko yanasema linakuja kukukamilisha. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lilikuwa kawaida ya wanadamu. Wakorintho wa kwanza 10:13. Akasema hata na hivyo atafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo Mungu anachokifanya kwenye maisha yako, anakuhakikisha. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 4, anasema usiogope, mimi niko pamoja na wewe, usiogope. Kwa hiyo katika safari ya kukamilishwa, adui wa kwanza ni hofu na uoga. Hofu na uoga ni adui wa kwanza anayezuia wewe usifikie kule unakokwenda. Ukiwa na imani ukawa na hofu, you are 0 plus 0. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema, Ufunuo mlango wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo mlango wa 20, maandiko yanasema hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo 21 mstari wa 8. Neno linasema, kwa maana waoga na wasioamini. Hofu ni mlango unaoipa roho ya uoga nafasi ya kukutawala. Ukiingiwa na hofu na uoga, anapata nafasi ya kuingia hapo hapo. Kinachokufanya uendelee kubaki hapo ulipo ni kwa sababu ndani yako una hofu, alafu na uoga umeambatana na wewe. Mungu hatoagi baraka zake kwa watu wenye hofu. Hofu huleta mauti. Amen. Ukiwa na hofu ya kufanya jambo lolote, biashara yako ishaisha hata kabla hujaianza. Ukiwa mwoga wa kufanya vita dhidi ya haki yako inayopatikana kutoka kwa Mungu kimaombi na kufocus kwenye maono, wewe umekwisha kushindwa vita. Ukiwa mwoga wa kuanzisha mambo, wewe umekwisha kufa kiroho. Usiogope. Hilo ndilo neno analosema Yesu, msiogope, kwa maana Mungu msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Mungu amekusudia kuwapa ninyi huo ufalme. Mungu anasema usiogope. Anamwambia Yoshua katika kitabu cha Yoshua 1 kuanzia mstari wa 6. Anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa katika nchi. Ukirudi mstari wa 3 anasema, mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, nimekupa ni kwako. Mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu, wewe uliyeokoka, Mungu amekwisha kuachilia nguvu ya kumiliki na kutawala. You must